Zamalek. Zamalek sisi tulimtoa akiwa bingwa mtetezi wa klabu bingwa 2003, tena nyumbani kwake, sio Tanzania. Nyumbani kwake Cairo, Misri. Sisi tumekesha saa 7 za usiku. Tunapokelewa pale mpaka watu wanakufa vingunguti na nyaya za umeme. Hiyo kwa sababu ya Simba. Rais hapo nani? Mkapa. Mkapa kati anarudi na safari zake akakuta jopo la watu pale limejaa, akajua anakuja kumpokea, akamwambia hapana, watu wamekuja kuipokea Simba. Ha, kweli eh. Baada ya kurudi watu wamepata maafa, ndio wakasema ah, Watanzania kumbe mnapenda mpira kiasi hicho. Mbona wanakuja marais mbalimbali hapa watu hawafi? Kwa nini mpira? Kasema sitoacha hivi hivi, lazima niwachie ukumbusho. Ndio ile anakuja kutujengea Lupaso ile. Sasa hizi watu wanagawana huku kwetu, lakini uwanja ule umejengwa kwa ajili ya Simba.
Ngoja ngoja, hebu subiri. Ule uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba.
Benjamin Mkapa umejengwa kwa sababu ya Simba kumtoa Zamalek, mapokezi kama makubwa na raia wetu wamekufa pale. Sawa. Kwa hiyo tukio ni kubwa na ndio maana Mkapa ametujengea ule uwanja na leo amekufa, umewekwa jina lake kumbukumbu pale Benjamin Mkapa, lakini ule uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo sisi ndio timu ya mpira hapa Tanzania. Ukizungumza wengine ni vikundi tu vya ngoma, ndio maana nimekwambia. Wao wameshangilia pale. Lakini hicho walichoshangilia wasubiri kunyolewa. Sisi kazi yetu kuwapaka mafuta kwenye vipara vyao. Ndio kazi yetu msimu huu. Lakini Simba hawa Waarabu tuliopewa hawa ni mataifa makubwa. Algeria sio taifa dogo. Tunisia sio taifa dogo kwenye mpira, sawa eh? Lakini sisi tumecheza na taifa namba moja kwenye mpira Afrika, sawa eh? Na likija hapa linaomba po. Hao wengine nani? Hao kwetu underground. Na ndio maana hao Waarabu wote unaowaona hawakuwa poti namba moja. Kuna poti namba 2 Mwarabu mmoja, poti namba 3. Yule mweusi kwa poti namba 4. Kwa hiyo hakuna atakayetusumbua, wote ni watoto wetu. Kwa hiyo tutawafundisha mpira sisi hapa. Kwa hiyo watu wakae na kusubiri Simba anavyo qualify kuelekea finali na kwenda kuchukua ubingwa. Lakini hao wengine nawaona kwenda kunyolewa vipara, waliburuza mkia 16 17 kwenye shirikisho. Sawa eh? Waliambulia pointi 4 4. Msimu huu ndio msimu wao kuburuza kia la klabu bingwa. Msimu huu wataburuza kia la klabu bingwa mapema na waona kabisa. Yaani sisi tutakuwa tunachekelea, tunashinda mechi zetu, kwenye mechi zao tunakuwa tunacheka tu. Ndio kitakachowakuta msimu huu.
Kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.